Kwa majina naitwa Subira Mgalu, mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa huu wa Pwani. Nimekuja hapa kwenye kitongoji hiki cha Kibosha kwa ajili ya shughuli mahususi ya kuzindua kazi ya kuuisha tena barabara hii ya kutoka kwa Kibosha Center mpaka Mapinga Sekondari. Kazi hii ya kuchonga hii barabara imetokana na nini? Imetokana na mmoja ya vipaumbele vyao, ambapo kitongoji hiki mara baada ya uchaguzi na mara baada ya kuapishwa kwa mwenyekiti wa kitongoji ndugu Shabani na kufanya mkutano wake wa kwanza kabisa, waliandaa dira yao ya maendeleo ya miaka 5, ambayo dira hiyo imetaja mambo mengi wanayotarajia kufanya ndani ya miaka 5. Imesomwa hapa kwa kifupi, imewasilishwa hiyo dira ya maendeleo, na mimi nataka nikiri, licha ya kuwa kiongozi au mwakilishi kwa vipindi viwili sasa na hiki cha tatu, tunafanya ziara maeneo mbalimbali, ni mara ya kwanza naona kuna dira mahususi. Maeneo mengine yote wanasemea tu utekelezaji wa ilani, utekelezaji wa ilani, lakini dira hii ya kitongoji hiki cha Kibosha inaamini imetoholewa kutoka kwenye ilani ya uchaguzi ya 2020 2025 na mipango mbalimbali inayoendelea kwenye kata yao. Kwa hiyo unaona kabisa namna gani mwenyekiti huyu kijana kabisa wa kitongoji hiki cha Kibosha na uongozi wake na wananchi wake wameendana na maono ya Mheshimiwa Rais tangu ambavyo ameanza kushirikisha wananchi wote katika kuandaa dira yetu ya maendeleo ya miaka 50 ijayo. Kwa kama nilivyosema, barabara hii inaenda mpaka Mapinga Sekondari. Kwa hiyo watumiaji wa kwanza ni wanafunzi wa shule ile ya sekondari ya Mapinga. Kwa hiyo kama wananchi wakaiwekea mkakati, wakafanya kikao cha harambee ambacho mimi kama mwakilishi tu wa wanawake waliwiwa kunishirikisha kupitia njia ya simu, nikaahidi 700,000. Lakini katika kikao kile wakapanga sasa barabara nzima ya ukarabati hizo zinahitaji kama milioni 70. Ni nyingi kidogo, lakini bahati nzuri wamejitokeza wadau wenye maeneo, milima ya mawe, vifusi, milima ya vichubuko, wao wakawa wamejitolea kwamba watatoa malighafi hizo ambazo zinahitajika kwenye ukarabati wa hii barabara. Lakini nataka niseme kwa kweli kata hii ya Mapinga historia yake ina changamoto ya miundombinu ya barabara, lakini nawapongeza sana, ni wakazi ambao wana moyo wa uzalendo. Kwa hiyo utawaona ni watu ambao wamejikita kwenye utatuzi wa changamoto hii. Natambua serikali inafanya kazi ya serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan daktari, na mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti, naiona commitment ya serikali yake kwenye miundombinu ya barabara hasa vijijini. Nimeona ongezeko la bajeti kutoka bilioni 200 kama 74 mpaka karibu trilioni 1. Kwa hiyo mimi nataka kusema naiunga mkono sana hatua hii, hatua ambayo pia inatoa hamasa hata kwa serikali kwamba wapo watu wameamua kuchonga barabara yao. Tumeyashuhudia watu wanachimba visiki, si kwamba mkandarasi, ni wananchi wenyewe wamejichangisha. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi hasa wa wanawake watumiaji wa barabara, nimeona kama hii ni ajenda ya kuomba, kama ambavyo serikali inaunga mkono watu wanaojenga maboma wao kumalizia. Sasa slogani hii ije hata kwenye miundombinu ya barabara, kama wapo wananchi wenyewe kwa sululu zao, kwa koleo zao, kwa nguvu yao, kwa michango yao wanakarabati barabara ili waweze kupita, basi bajeti itazame maeneo ya namna hiyo. Kitongoji cha Kibosha kimefanya. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi sana.